A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, kwa jina naitwa Mwaipopo, na kama kawaida yetu tunapenda kutoa elimu. Tunaposema elimu ni jambo kubwa sana na jambo pana, na hasa kwa watu wa dini. Jamii inaweza ikawa kubwa sana lakini haina elimu ya ufasaha, na si kila aliyesoma anaweza kazungumza alichosoma. Sasa leo Mungu amejalia elimu yetu tutaizungumzia kuhusu ukweli wa Muhammad, kwani mtume. Juzi tuligusa Injili, Torati, Zaburi. Leo tutaigusa Qur'ani ilivyomthibitisha kuwa huyu ni mtume. Sasa kazi itabaki kwa Waislamu wao wenyewe kunyoa au kusuka. Kazi itabaki ni kwa Waislamu wao wenyewe, kwa sababu Uislamu haumlazimishi mtu kuwa Muislamu, ila Uislamu ni lazima uhubiriwe, lazima uhubiriwe duniani. Na kama tukuhubiri, tujue kwamba tutakuwa masulia kesho mbele Mwenyezi Mungu. Na kama una pesa, ukae utafakari tu pesa yako umeitoa lini na imefanya nini kwa ajili ya dini. Haya ndio ninayotaka niyazungumze hapa. Watu wamekuwa ni wengi wenye uchumi, lakini ukiangalia dini haina chochote. Na mwisho nitakuja kujibu maswali. Kuna ndugu yangu mmoja nilielezea kuhusu maskini wa mashehe, kwa sababu yeye hamnazo, akakurupuka akasema yeye mashehe wafanyakazi wanashinda misikitini tu. Sasa nilishindwa kumuelewa, kwa nitatoa majibu yake mwishoni. Lakini leo tutaanza kwanza na Qur'an tukufu kuthibitisha kuwa ni maneno ya Mungu. Qur'an ambayo ndio imeletwa kwake Muhammadi, imechukua maneno yote aliyokuwepo kabla yake, habari za Musa, habari za Yesu, habari za Ibrahim. Na ndio maana Qur'an tunaambiwa imebeba mambo matano tu. Ukubwa wote wa Qur'ani imebeba mambo matano tu. Kuna aya tano tu. Aya ya kwanza ndani ya Qur'ani ni aya za rehma, ziko ndani ya Qur'ani. Aya ya pili ni aya za hukumu, ziko ndani ya Qur'ani. Jambo la tatu ni aya za makemeo, ndio maana ndani ya Qur'ani unaweza kukemewa. Aya za nne ni aya za mawaidha, na tano ni historia. Qur'ani imebeba vitu vitano tu. Kitabu kikubwa sana, kisomo ukifanyia utafiti. Sasa sisi tunaotoka katika Ukristo, jambo letu kubwa huwa hatuna tabia ya kukurupuka, tuna tabia ya kufanya utafiti, na hatuna tabia ya kulishwa maneno, tuna tabia ya kufanya utafiti. Na wanasaikolojia wanasema wasiwasi ndio akili. Yaani wewe uipime sana akili yako uione kama kila linalosemwa wewe unapokea bila kufanya utafiti wowote, ndugu yangu Muislamu, umepata hasara tena kubwa. Sasa leo nitaanza kuthibitisha Qur'ani sura ya 13 aya 43. Mungu ndo anaanza kuthibitisha hapo ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, wanasema waliokufuru kukwambia wewe si mtume wa Mungu. Kwa mtu yoyote ambaye amekufuru, yani kufuru ni kufanya mambo ambayo yako kinyume na mafundisho ya Mungu ambayo yamekatazwa na Mungu na mtume, wewe unalifanya kwa kiburi, wewe unaitwa ni kafiri. Sasa Mungu anasema, wanasema waliokufuru kukwambia wewe si mtume. Sasa Mungu anamwambia, sema Muhammad, hebu waambie waliokuambia wewe sio mtume. Waambie Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Na kila aliyesoma Torati iliyo sahihi, Injili iliyo sahihi, ameziona habari za Mtume Muhammad humo. Tukianza kuidondoa dondoa aya hii, ndugu zangu, Mungu anaposema wanasema waliokufuru kukwambia wewe si mtume, kwa maana nzima yoyote anayempinga Muhammad sio mtume wa Mungu, basi huyo kwa mujibu wa lugha tukufu ya Kiarabu huyo ni kafiri. Kwa lugha ya Kiswahili mpingaji, kwa lugha ya Kiingereza tunamuita ana protect, yani anaupinga Uislamu. Kwa maana nzima, kama wewe unapinga Uislamu na unamkanusha Mungu na unamkanusha mtume aliyepewa hii Qur'an, Uelewe kwamba wewe moja kwa moja ni mtu wa motoni kama utakufa na sifa hiyo. Na nataka leo nieleze tu Uislamu kiupana, kwa sababu wengi, baadhi ya Waislamu tumekuwa ni watu wa kutoa aya kwa kuzifinyafinya na kujenga tabia ya kujipendekeza na kujifanya kwamba sisi tuna hekima sana kuliko hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe hatujui kwa misingi hiyo, kwa tabia hiyo ndio inayoua Uislamu. Leo ukiangalia Uislamu Tanzania ni maneno tu basi, hakuna kitu. Uwezo ukaniambia kuna Uislamu, Waislamu wapo, Uislamu hakuna. Hata hiyo Zanzibar ni uongo tu. Haiwezekani kuwa ardhi ya Waislamu ndio makao makuu ya kufanyia zinaa. Ardhi ya Waislamu ndio inakuwa makao makuu ya liwati. Ardhi ya Waislamu ndio inakuwa sehemu ya kwenda kuburudisha watu kwenda uchi. Ardhi ya Waislamu ndio inakuwa sehemu ya kwenda kujenga mabaa. Ukizungumza mtu anakuambia muungano, waacha maneno ya kipuzi. Muungano na mambo ya maasi wapi na wapi Zanzibar. Nilikuwa Komoro miezi miwili iliyopita. Wakomoro sasa hivi nimekuta wameshakuwa wameanza kuwa Wakristo. Komoro kusali 80% hawasali, kusali kwao ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Komoro, I say, nishangaa sana. Komoro, mwanamke wa Kikomoro ukienda Komoro Anzwani pale, ukikutana wanawake 100, basi wanawake 80 yote vichwa wazi, wamevaa trouser, wanazungumza Kifaransa, wanaona raha kabisa. Nikamuuliza mwenzangu, na huu nao hapa ni muungano wa Tanzania na Wazanzibar na Wakomoro ndio umeharibu Komoro? 100% wote walikuwa Waislamu. Vipi hii culture? Na ukikutana kila Mkomoro anafikiria kwenda Ulaya, hafikiri kujenga dini yake, kujenga nchi yake, kutengeneza heshima ya pale anapoishi, kwa sababu viongozi wa kidini wamekosa maarifa. Wao wanafikiri Uislamu ni dini ya kusali, alafu ukizungumza unakwambia wacha wanavioni hao, sio wanavioni hao, hao ni wanavioni waovu ambao Mtume ametuelekeza namna ya kuishi nao. Tena kuna baadhi ya wanavioni wanasema wacha Mungu, mwanachuoni muovu akiweka darasa tokeni, hafai kusikilizwa. Na mwanachuoni ni yupi muovu? Mwanachuoni muovu ni yule ambaye kila kukicha yeye anafikiria namna kujipendekeza kwenda kwa matajiri na kwenda kwa watawala wa nchi, kwenda kujikomba komba ili apate maslahi yake binafsi. Wallahi billahi, baadhi ya maneno ya wanachuoni waadilifu wanasema mwanachuoni muovu ni yule kila akilala akiamka anafikiria namna ya kwenda kwenye milango ya watawala na milango ya matajiri kujikomba komba ili kupata maslahi yake. Lakini mwanachuoni mwema na mwadilifu kila anapolala anafikiri namna gani Qur'ani ya Mungu itasimama, namna gani maneno ya Mtume yatawafika watu. Huyu ndio mwanachuoni mwaminifu tena mcha Mungu. Sasa ukienda Zanzibar ndio imekuwa makao makuu ya liwati, makao makuu ya ufuska. Watu wanatoka Nairobi, wanatoka wapi, wanatoka wapi, wanatoka Uganda, wanatoka bara, wanakwenda pale kufanya ufuska kwa sababu wanavioni wa pale wameshakubaliana na uovu ule. Mimi sizungumzi mambo ya muungano, ni mambo ya kipuzi tu hayo, ni mambo madogo sana katika society, mambo madogo mno. Acha Zanzibar, hata hapa Dar es Salaam wanavioni wote after money, wote after money kwa 80%, sio wote nitapata dhambi. Wako wanavioni wacha Mungu, lakini hawapewi nafasi namna ya kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawapewi nafasi namna ya kueleza Uislamu. Aya ya pili inayomthibitisha Muhammad kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Qur'ani sura 48 aya 29. Andika huko, uwe Mkristo au Muislamu, andika 48:29. Mwenyezi Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani Mungu mwenyewe anathibitisha. Sasa aya hii inapoanza Muhammad Rasulullah walladhina mahu ashda, wasiokuwa Waislamu wanauliza hivi, vipi kama angekuwa ni mtume wake angesema hivi Mungu, Muhammad ni mtume wangu mimi Mwenyezi Mungu? Hiyo itakuwa sio aya. Aya hii inaanza Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu anaileta maneno haya ni malaika. Kwa lazima ionekane inatoka huku inakwenda kiunganisho kwa mtu aliyetuma, na aliyetumwa ni malaika. Sasa Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wale walioko pamoja na mtume huyu wa Mungu kwanza ni wakali sana kwa makafiri. Sifa ya kwanza ni wakali sana kwa makafiri na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Sifa kubwa, Ruhamau, yani wanahurumiana wao kwa wao. Utaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja, wakitafuta radhi na fadhila za Mwenyezi Mungu. Na athari ya kusujudu, wana athari katika vipaji vyao. Wanarukuu na kusujudu, hawa ndio wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukienda katika Luka, kitabu cha Luka katika Bible 4:10 inasema, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo hata watu waliokuwepo kabla ya Muhammad na wao sifa yao kubwa ilikuwa ni kusujudu. Huyu ndiye Muhammad, Mungu anamthibitisha Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, hawa mitume kama kweli watu walikuwa Waislamu walitofautiana? 42:13 Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema amekupeni nyinyi mitume sheria ya dini ile ile. Mungu anasema amekupeni nyinyi manabii sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, Ibrahimu, Musa, Yesu. Ndio sheria hiyo moja aliyokufunulia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu akamwambia Muhammad, simamisha dini hii. Dini hii ya Kiislamu ni ngumu kwa wale wanaomshirikisha Mungu. Na ukifanya utafiti, hata baadhi ya Waislamu tumekuwa wengi wetu ni washirikina, na ndio maana dini inakuwa ngumu kwetu. Wengi wetu ni washirikina, na ndio maana dini ya Mwenyezi Mungu inakuwa ngumu kwetu. Kwa hiyo nimetoa aya hizi kuthibitisha na kuonesha Muhammad ni mtume wa haki wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nilisoma juzi na kumbukumbu ya Torati iliyoko ndani ya Bible. Mtu mmoja akasema, oh, unahitaji Biblia, mbona mnasema sio maneno ya Mungu? Mimi nimetaja Torati, sio Biblia. Torati ni kitabu cha Mungu aliyepewa Musa, na Torati imeshatiwa mikono, Injili imetiwa mikono, Zaburi imetiwa mikono. Kitabu kilichokamilika hakina makando kando ni kitabu hiki cha Qur'ani peke yake. Na ukitaka kuamini ndugu yangu, nataka nikupe homework ukafanya research. Mnaotuambia Biblia yote ni maneno ya Mungu. Hii hapa Biblia ninayo hapa. Hii ni Imprimatur. Hii hapa. Hii ni Imprimatur Bible, inatumiwa na wa Roman Catholic, ambalo ni kanisa mama duniani. Ndio kanisa lililotawala dunia, nusu ya dunia. Ndio kanisa ambalo lenye rasilimali nyingi, lenye wafuasi wengi kuliko makanisa yote duniani. Kanisa linalofuata ni Orthodox. Orthodox kwa Afrika hapa wanapatikana Ethiopia. Ndio kanisa lenye watu wengi na ndio kanisa mama. Hii Biblia ambayo inatumiwa na Katoliki ina vitabu 72. Nataka nikuonyeshe. Hii ina vitabu 72. Ukisoma ile Biblia nyingine inayotumiwa na Waprotestanti, Walokole, Walutherani, Waanglikana, Moraviani, ina vitabu 66. Hapa inaonekana kuna vitabu karibuni 6 vizima havipo. Sasa hebu nieleze maneno ya Mungu tuiamini yapi? Haya yenye vitabu 72 au haya yenye vitabu 66? Tuelewesheni, tuamini ipi? Hii ya 72 au hii ya 66? Waislamu amkeni, acheni ubabaifu. Waislamu amkeni, acheni kudanganywa. Acheni kudanganywa. Watu wenye uchumi wa kifedha, toweni fedha, fungukeni, muwasapoti watu wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Msifikiri Uislamu ni dini ya kibubusa bubusa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa bubusa. Mtume alikuwa genius. Na watu wake Mungu amewasifu ndani ya Qur'an, anasema Waislamu ni watu wenye akili. Lakini ujitafakari sasa kwa dunia hii, Waislamu ni kweli ni watu wenye akili sisi? Kama Tanzania nzima Waislamu, Kenya nzima Waislamu, Uganda nzima, Uganda aliyowezesha ni Alhaji Idi Amin, Mungu amlaze pale pema. Lakini hata wao wangekuwa tabani kabisa, wangekuwa tabani. Sasa leo hii Waislamu Tanzania nzima, nataka niarudie haya maneno, Lakini kabla sijasema, hebu msikilizeni, tuwekee kidogo hiki kipande cha huyu ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, mtoto wa marehemu Sheikh au Profesa Kigoma Malima, profesa aliyefanya kazi na Nyerere, aliyetoa takwimu kwamba Waislamu wanafelishwa, akatengeneza mitaala watu watafaulu kwa namba, sio kwa majina. Baba yake huyu ndio mtoto wake, huyu anaitwa Adam Kigoma Malima. Baba yake alikuwa anaitwa Kigoma Adam Malima. Baba yake huyu kijana alifanya kazi kubwa sana ya Mungu, ni bingwa profesa, ameitumikia nchi kwa uaminifu kabisa. Na huyu kijana ni msomi, amekaa London Uingereza, amesoma huko na wana nyumba huko nafikiri, ameishi huko, kasoma chuo kikuu huko na ameishi huko. Amekuja tu wakati wa serikali ya Kikwete, akapata ubunge, akawa naibu waziri. Serikali ya Magufuli akakosa ubunge, Magufuli akamteua akawa mkuu wa mkoa, na mpaka leo anaendelea serikali ya Mama Samia Suluhu kuwa mkuu wa mkoa, hivi yuko Mwanza. Sikiliza maneno aliyowaambia. Huyu mtu ni msomi, na ndio maneno kama ninayowaambia na nitaendelea kuambia Waislamu. Hebu msikilize.
Kwa sababu sisi Waislamu tuna kawaida ya kujifikiria mimi Adam Kigoma Ali Malima nimesimama hapa mimi, nikiondoka inakuwaje? Unaacha nini ambacho wenzako wanasema hii ni manufaa kwa ajili ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na hakuna kitu tunachoacha kikubwa kama ilmu. Ni vema ufanye jambo kwa kujua kabisa hili jambo nalolifanya sio, lakini unajua unafanya, kuliko unafanya jambo silo lakini hujui. Tusiposoma tukazikazania ilmu zote mbili, yale mambo mazuri mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuweka tuishi nayo hapa duniani ili atutengenezee pepo zetu, hatutozipata. Natoaga mfano mmoja mgumu. Mtu kampeleka mkewe hospitali, kafika pale kaambiwa aingie ndani mke wake kwa daktari. Anatoka anakuta daktari katoka ana msuli kama mguu wa ng'ombe. Anamuuliza, ehe, mke wangu ndio ulikuwa ndani na huyu bwana peke yako? Ndio. Si ulikuwa unaumwa maziwa? Ndio, machuchu yalikuwa yananiuma. Kwa hiyo katomasa tomasa mote. Naam, kagusa kote humo mume wangu. Maumivu yakashuka chini, kagusa. Ndio, si daktari. Kanuna wiki nzima hataki kuongea na mkewe. Kwa nini umemruhusu daktari kakushikashika mote humo? Kwani kulikuwa hamna madaktari wa kike? Ye mwenyewe hakusomesha mabinti wake. Ulitaka mule ndani asimame nani? Tunakwenda mahakamani, tunapigwa. Angepatikana mwanasheria fulani na fulani na fulani na fulani, wangesaidia kusimamia mambo yenu. Hawapo, hatukuwaandaa. Kuja fursa za kazi, mainjinia, manani, hatukuwaandaa. Wenzetu wanaandaa watu wao, na sisi tuandae. Hakuna ubaya katika hilo. Fursa hizi zinazopatikana ni za wote, na sisi tukae tuandae madaktari, walimu, na haswa wale madaktari wa kike ambao tukienda pale unataka mkeo akienda ndani achunguliwe na daktari wa kike mwenzake, wanaandaliwa. Tunataka mabinti zetu akienda shule wakasomeshwe na walimu ambao watoto wenzao wa kike wanaandaliwa. Ila kuna jambo moja tunapoandaa wale, lakini huku tukakumbuka kwamba kuna maswala ya ibada na Qur'ani na suna ya Mtume na mambo yale mazuri mazuri yanayomtengeneza mtu katika mustakabali mzuri wa Kiislamu. Inamfanya yule daktari anapokuwemo mule ndani anakuwa kama daktari mmoja, Mungu amrahamu, alikuwa anaitwa Profesa Jahazi, ndio alikuwa bingwa wa sukari nchi nzima hii. Anafanya mambo yake pale Muhimbili, akitoka saa 7 kamili yuko msikitini, saa 10 pakiaziniwa yumo, bingwa wa kazi yake, na huko kwenye ibada yumo, hata wasiwasi hana, lakini bingwa wa sukari, bingwa wa magonjwa ya moyo, bingwa wa mifupa. Tunao wachache, lakini tunao. Anakuwa bora zaidi pale ambapo huku yumo na huku yumo, lakini pale ambapo anakuwa bingwa wa masuala yote ya kiuchumi, alafu anateuliwa na Mama Samia, anakuja kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alafu anakwenda pale, mnakwenda kumuona pale, kauli moja, hawa nao Waswahili Swahili na mikanzu kanzu yao bana. Shida zinaanzia hapo. Anaona haya kutambuliwa miongoni mwenu, hana fahari na jambo lake.
Mimi nimeshaona mengi kiasi cha kuacha kumwambia mtu huyu ana hili, kila mtu ana lake. Tumombe Mwenyezi Mungu atusamehe inshallah. Kesha Mwenyezi Mungu ajalie tupendane na tukumbushane haya ya kwetu, ili hata ikitufika safari basi kila mtu aondoke na safari yake, ikiwa Mwenyezi Mungu amemjalia mwisho mwema. Hili kubwa na waomba mkijipanga katika kuhakikisha kwamba vile vizazi vyetu vitakavyokuja, si tukishaondoka, hii dini ya Mwenyezi Mungu atakuwa nayo na utawala ndani ya ardhi ya Mwenyezi Mungu atakuwa nayo. Yote yanasaidia katika kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu.
Nafikiri mmemsikia. Huyu ni msomi, ana masters ya uchumi, tena kaisoma huko kwa wazungu. Mnaona kwamba wana maana, ndiko alikosoma na wana maana kwa sababu wamesoma. Sasa mnafikiri kwa nini Waislamu mpaka leo tuko hivi? Mpaka hawa wasomi walioko serikalini wanatuambia, nyinyi hamuoni aibu? Wasomi hawa. Sasa turudi kwenye mantiki kubwa. Tatizo ni kwamba tunaweka watu wasiokuwa na sifa ya kuwa viongozi. Wallahi ni aibu sana. Kama mpaka karne hii Tanzania Waislamu ni nchi kama hili lenye uchumi na Waislamu wameshika uchumi nchi nzima, Waislamu hawana university ya kujenga wao wenyewe. Ile mnaiona pale Morogoro, mabwana alitupa mzee Mkapa majengo ya TANESCO. Waislamu hawana hospitali hata moja. Waislamu hata maabara hawana. Hii ni aibu hata kuzungumza maneno. Lakini watu wamekuwa wanajifarisha, sisi wasomi, sisi wasomi, sisi wasomi, sisi wasomi, wanavyoni wasomi, wanavyoni. Wanavyoni wako wapi? Hao wasomi wanavyoni wako wapi? Ambao wanaleta, wanasimama kushughulika na Uislamu na kushughulikia Waislamu wako wapi? Tatizo kubwa ni mambo matatu yafuatayo. Kama tukiacha haya mambo, Waislamu tutakwenda mbali. Jambo la kwanza, husuda. Waislamu tuna husuda mbaya sana, sio wote, baadhi tuna husuda mbaya sana. Aliye nacho na asiyekuwa nacho, wote tuna husuda. Ya unaweza kushangaa Muislamu anaona husuda hata kuchangia dini yake anaona husuda tu. Jambo la pili, tuache uchoyo. Jambo la tatu, roho mbaya na uongo uliojaa unafiki. Wallahi billahi, kwa asilimia kubwa baadhi ya Waislamu wengi sana tumekuwa tuna husuda, tumekuwa ni waongo na vazi la unafiki tunalo kwa asilimia kubwa. Na dalili leo natoa. Unajua mimi napenda kufunguka tu, sipendi kuwapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Napenda kufunguka. Wewe ukitaka kuchangia changia, ukiona upendezwi acha. Hii dini ya Mungu ukichangia unisaidii mimi, unamsaidia Mungu au unaisaidia nafsi yako. Mungu mpunguzie chochote. Tena Mungu amesema ikiwa kama nyinyi hamtofanya kazi ya Mungu, acheni hata mkiritadi wote, Mungu ataleta watu watakaompenda Mungu kuliko wanaopenda ukafiri. Mungu ataleta watu. Sasa mkitaka kuondoka ondokeni, lakini lazima tufike sehemu tuelezane ukweli. Hata maneno ukiangalia kwanza Uislamu kwa nchi hii hauna hata kiongozi. Ni wachache sana ambao wanaongoza Uislamu. Uislamu unataka upate msimamizi wa kuusimamia Uislamu. Mnaposikia Wakristo na viongozi, wallahi billahi nataka nikwambie ni kweli. Mimi nimekaa katika Ukristo, najua Wakristo wanaongoza namna gani. Ukisikia mapadri wanatafuta viongozi wenye uwezo wa kulinda heshima ya dini zao za Ukristo wao. Wanatafuta viongozi wenye uwezo wa kutetea Ukristo kwa hoja, kwa vitabu. Sisi tunaweka shehe tu mradi shehe. Tunaweka tu mtu mradi mtu akiweza kutusalisha basi huyu ndio kiongozi. Na ukisema mtu anakuambia wewe unasema watu, kwani wewe una madhaifu? Shehe, sizungumzii madhaifu mimi, tia akili wewe. Madhaifu mimi ninayo, hata maswahaba walikuwa nayo wa Mtume. Na ushahidi hata maswahaba walipigana kuonesha walikuwa na madhaifu yao. Kwani Othman ameuawa na nani? Sina Waislamu wenyewe. Ali bin Abi Talib ameuawa na nani? Karamallahu wajha. Sikauawa na Waislamu wenyewe. Othman bin Affan kauawa na Waislamu wenyewe. Mpaka mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bi Aisha radhiyallahu anha, Na Yesu alifikia mpaka akapigana na maswahaba. Lakini haya hatutaki kueleza na kupeni mfano kwamba hata waliokuwa na mtume baada ya kufa mtume walikuwa na madhaifu. Mimi sizungumzii madhaifu, nazungumzia uharibifu, ufujaji wa mali za Waislamu, uharibifu na uzembe uliokithiri katika kuendesha Uislamu. Ukisoma hata hii Qur'an ya tafsiri ya Sheikh Abdallah Farsi, hakuanza yeye kutafsiri. Ukisoma historia kabisa kutafsiri kuonyesha kwamba Uislamu tulikuwa ni wazembe tu. Ni wazembe tu mpaka kesho ni wazembe. Aliyetafsiri Qur'ani ya kwanza pale Zanzibar mwaka 1932 alikuwa padri mmoja anaitwa Padri Del. Wallahi billahi, Padri Del Zanzibar mwaka 1932 ndio alitafsiri Qur'ani kutoa katika lugha ya Kiarabu kuleta katika lugha ya Kiswahili. Waislamu wapo tu wanakula mpunga, wanasifia. Leo mweupe, leo ulifana, shughuli ya leo ilifana. Hali ulikuwa mzuri alhamdulillah. Wenzenu wanacheza na saikolojia yenu. Baada ya kutafsiri ile Qur'ani ndio wakaja makadiani na wao wakatafsiri Qur'ani yao wanavyotaka wao kwa kupotosha watu, makadiani. Baada ya makadiani ndio akaja Sheikh Farasiu, hii hapa, ndio akatafsiri hii Qur'ani. Na ukiangalia tafsiri kubwa ya Qur'ani hii inawajibu makadiani kuonesha kwamba Waislamu hata namna ya kulinda heshima ya vitabu vyao ni ndogo. Unaweza kuwawekea jambo lolote wao wakafata. Ukisoma hata historia yenyewe ya nchi, wallahi leo nakuelezeni ukweli. Watu wanasema Waislamu walipigania uhuru, ni kweli walipigania uhuru, lakini wao ndio walijikita kwenye genge la unafiki. Leo nakuelezeni ukweli, mkichukia chukia, lakini sikilizeni haya maneno kabla hujachukia, hujafanya lolote, yatafakari na uyapime. Huyo Nyerere wanayesema alidhuru Waislamu, lakini akudhuru Waislamu wala Uislamu, ila alikuwa akishirikiana na Waislamu. Na ushahidi ninao, upo wazi kabisa. Marehemu Sheikh Takadiri alisimama akamwambia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati Nyerere hajakuwa rais, ndio wako kwenye harakati ya vuguvugu la TANU. Alimwelekeza fimbo yake mzee Takadiri, akamwambia, wewe Nyerere hatukuelewi na kuona kama una mfumo fulani, hauna uzalendo wa taifa. Nyerere akaangusha kilio. Takadiri huyo walikuwa ni watu wenye busara, ni wasomi wa dini, wana heshima zao, wazee wa Dar es Salaam. Wallahi billahi, dhambi ndio inatutafuna mpaka leo. Kizazi cha Waislamu wa Tanzania tunazaa asilimia kubwa ni wanafiki. Sisi ndio tuliosaliti nchi. Au Wakristo mnazungumza ni uongo tu. Wakristo hawakusaliti nchi. Wasaliti wakubwa wa nchi wakati ule ni sisi Waislamu, kwa unafiki tuliokuwa tumeubeba. Ni kweli walipigania uhuru. Aliwazidi vipi Nyerere Mkristo mmoja, wao walikuwa wengi? Inaingia akilini. Aliwazidi vipi? Sasa unafiki huo ndio umeendelea mpaka leo upo. Waislamu si wa kweli sisi kwa asilimia kubwa. Japo kuwa wapo wa kweli, wapo wacha Mungu, lakini sisi wa kweli. Maneno haya alivyoyasema Takadiri, Waislamu wote walimsusa Takadiri kwa sababu kamwambia ukweli Nyerere. Angalieni nyinyi Waislamu, tutakwenda kubaya. Tujifikiri sana. Waislamu walimtenga Takadiri na wakasema afai. Takadiri akamwambia sawa. Na baada ya kumtenga Takadiri hawakushirikiana na chochote, historia inasema Takadiri akafikwa na maradhi. Takadiri amekufa akiwa peke yake, ametengwa na Waislamu. Na wallahi baadhi ya wachache waliokuwa na Takadiri, Takadiri alisema maneno haya: mimi nakufa lakini mtanikumbuka siku za usoni. Waislamu, dhambi mliifanya mbaya. Na mimi wanashangaa wanawasifia wazee wa Kiislamu. Ni wanashangaa sana. Hawa walikuwa ni wanafiki, ndio waliomuuza Takadiri. Mpaka ikafikia Takadiri amekufa, Waislamu walikataa kwenda kumzika kwa unafiki. Walikataa kabisa kabisa. Nyerere ndio akainuka tena akawaambia, nendeni mkamzike Muislamu mwenzenu. Muislamu mwenzenu. Wanapewa amri na kwa Muislamu, wakaenda kumzika.
Sasa nani alikuwa msaliti hapa kama sio Muislamu? Nani alikuwa msaliti hapa kama sio Muislamu? Acha ili ikaenda kina Hassan bin Amir, walikuwa ni wanavyuoni wakubwa wa nchi. Hassan bin Amir amekosokoswa hapa kufanywa madhila na Waislamu wanaunga mkono. Huyu mzee alitoroka akaondoka. Waislamu ndio wana injinia haya, wallahi billahi, wakiwa mbele ya Mwalimu Nyerere, Hassan bin Amir. Sasa mnaponiambia kwamba Waislamu wanadhulumiwa, wamedhulumiwa nini? Haya tunayopanda, haya tunayovuna ni matunda ya mikono yetu wenyewe. Badala ya kurudi kwa Mungu sasa kusimama kwa wa kweli na kuisimamia haki, Waislamu watakubali. Ukiangalia historia ya Bibi Titi Mohamed, Bibi Titi Mohamed alikuwa ni Muislamu katika wanawake, na kuelezeni ukweli mjue historia ya nchi. Sisi tunasoma, tunaosilimu tunasoma. Msifikiri tunakuja kujadili kibubusa kama mnavyofikiri, sijui maslahi after money. No. Sisi tunasoma historia ya nchi yetu. Lazima nisome hii nchi yangu na niwasome watu walioleta uhuru na kuifanya nchi isimame. Bibi Titi Mohamed, subhanallah, huyu mama alifanya kazi kubwa sana nchini, kubwa mno mno, mama wa Kiislamu. Ikafika wakati Bibi Titi Mohamed, wallahi, kwa uwezo alikuwa nao huyu mama na elimu yake darasa la 4 tu watu wanasema. Huyu mama alikuja kuombwa, ifuatieni historia ya huyu mama wa Kiislamu. Jomo Kenyatta wakati yuko jela alikuja kuombwa huyu mama kwenda Kenya, akasaidiane na Maumau kufanya kampeni, kuwalisha maneno wazungu waliomweka ndani Jomo Kenyatta ili amwachie Jomo Kenyatta. Na wallahi billahi, huyu mama alivyokwenda Kenya alitembea Nakuru, akaenda Nairobi, akaenda Mombasa, akaenda mpaka maeneo ya Kisii, sijui kule wapi. Anamaliza ziara, mzungu alivyokuwa akimsikiliza Bibi Titi Mohamed maneno anavyoyapanga kuambia, mzungu alisema mtoeni mzee Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta alitoka kwa maneno ya Bibi Titi. Wallahi billahi tallahi, fuatilieni historia. Jomo Kenyatta hakutoka kwa ujanja wa watu wengine, ila Bibi Titi Mohamed kutoka Tanzania, mama wa Kiislamu, amemtoa nani? Kamtoa jela mzee Jomo Kenyatta. Ushahidi upo, historia ipo, vitabu vipo vinaeleza haya. Na baada ya kumtoa Bibi Titi alirudi hapa kwao, akaendelea na harakati za kisiasa. Lakini kwa kuwa ni mama wa Kiislamu, mama aliyekuwa anasimamia haki ili Muislamu asionekane, baadhi ya Waislamu wengine wanafiki wakakaa na Nyerere, Bibi Titi akakamatwa na Nyerere na Waislamu wakabariki, akamtia ndani Nyerere. Kamtia ndani Mwalimu Nyerere Bibi Titi kwa kigezo eti anataka kulipindua. Mwanamke anaweza kukupindua? Huyu ni mama wa Kiislamu. Ni mama wa Kiislamu, kalitumikia taifa hili. Hatuyazungumzi haya eti kutia chuki, la. Tunazungumza ili Waislamu wajitambue wako wapi, wametoka wapi, wanafanya nini na wana nini katika nchi hii kama wa Waislamu. Ikaenda Jomo Kenyatta alivyotoka jela, nendeni Kenya mkaulize historia ipo. Nyinyi hamsomeshwi mashuleni, nendeni Kenya, mimi nimekaa Kenya. Nendeni mkaulize serikali ya Kenya, itakuelezeni historia mpaka leo inayo. Jomo Kenyatta alivyotoka jela baada ya kushika serikali ya Kenya, akapata habari kwamba Bibi Titi yuko korokoroni. Wallahi billahi, Mzee Jomo Kenyatta alikuja mpaka Dar es Salaam akamwona Mwalimu. Bibi Titi alitoka ndani kwa maneno ya Jomo Kenyatta kumwambia Mwalimu, mwachie huyu mama. Alifanya na mchango mkubwa katika serikali ya Tanzania na ya Kenya. Bibi Titi Mohamed akawa ametoka jela. Waislamu mpaka leo tuna nini? Acha hilo, acha hilo. Mzee Bilali Waikela ametoka Dar es Salaam kuja hapa, katoka Tabora kuja Dar es Salaam. Amewakuta mashehe wote wameenda kula ubwabwa kwa Mwalimu Ikulu. Hapo inataka kuvunjwa East Africa Muslim Welfare Society. Waislamu wote na mashehe wanafiki wameenda kula wali. Alikuja akaambiwa mzee Bilali Waikela, Mzee, twende ukale na wewe wali. Akasema hapana, sikuja kula wali, nimekuja kuitetea East Africa Muslim Welfare Society. Akawaambia tusivunje hii, tutaua Waislamu na Uislamu. Bado Waislamu nchi hawajasoma, watu bado maskini. Ili shirikisho la Waislamu Afrika Mashariki litausaidia Uislamu wa Kenya, Tanzania na Uganda. Bilali Waikela. Waislamu wakaenda wakamwambia Nyerere, Nyerere, yule mzee Bilali ndio mpinzani wako, anasema usivunje hiki, tusivunje ili shirikisho Afrika East Africa Muslim. Wallahi billahi, Waislamu wakamwambia Nyerere. Bilali Waikela anatoka hapa anarudi Tabora, anafika Tabora, Nyerere akatuma askari wakakamata Waikela ndani Uyui. Kazi yote iliinjiniwa na Waislamu wakiwa na Nyerere. Sasa hao Wakristo tunakuwa tunawasema kwamba wametuonia lipi? Pimeni Waislamu, ni unafiki wetu na udhaifu wetu na uchoyo wetu na kuweka watu wasiofaa katika vyanzo vya dini, wanaharibu dini. Historia ni kubwa sana, lakini hebu msikilize marehemu Sheikh Omar Bashir. Sheikh Omar Bashir yeye alivunjwa mguu kwa kesi ya dhuluma pale Mwembechai. Amekimbizwa na askari akavunjwa mguu, akapelekwa Muhimbili, kafungwa pingu kitandani akiwa amevunjika mguu, akatolewa pale kapelekwa jela. Msikilizeni naye anayokuambieni, ndio mtakubali anayowaambieni mimi. Huyu Sheikh mimi ndio aliyenipokea Mwembe Chai, miongoni mwa walimu waliyenisomesha itikadi ya dini ni huyu. Lakini wallahi walimkamata, na waliosapoti Omar Bashir aende jela sio Waislamu wa kawaida, ni wasomi wa dini waliovaa vilemba na wakajifanisha kwamba ni mashehe, ndio wakasema Omar Bashir aende jela. Amekwenda jela Omar Bashir, Mungu amrehemu kwa aliko. Anafika jela anamkuta bwana jela anapiga saluti kwa Sheikh Omar Bashir na anamwambia salamu alaikum Sheikh. Akamwambia bado mmekuja jela basi. Madaktari waliomfanyia operation ni madaktari waliojisomesha wao na pesa za wazazi wao, ni Waislamu wa kawaida tu ambao hata dini, elimu ya dini hawana, lakini walikuwa na yakini na tauhidi na dini. Wakamwambia Sheikh, sisi ni Waislamu wenzako madaktari, tutakufanyia operation katika hali ya usalama. Msikilize Sheikh Omar Bashir.
Fikra yao na mawazo yao walikuwa wanajua kwamba vyote itakuwa hasemi tena na hatoi mawaidha tena. Hali hiyo hiyo ya pingu mkononi, nikahamishiwa Keko rumande na huku mguu umevunjika shekhe, hali ngumu sana. Halafu hiyo kasheshe ilikuwa fadhali. Kasheshe kubwa ni wakati natolewa pale Muhimbili kitandani na kupelekwa theater operation, kwa sababu mfupa uliovunjika ni mkubwa. Wakasema Omar hatoki tena kwa sababu makafiri watammaliza kule kule. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Naingia theater, yule kijana ananiambia roho inacheza sana. Sasa tuliza hofu yako. Sisi madokta watatu tulionao ni watu tukiswali masaa 24 Mwembe Chai, wewe hutujui, lakini sisi ni wenzio, na toka jana tuliomba dua wewe uletwe wakati sisi tukiwa zamu. Mungu katukubalia umeletwa wakati wetu, kwa tulia uko na nduguzo. Nikasema alhamdulillahi rabbil alamin. Siku nahamishwa pale Muhimbili, napelekwa Keko rumande, nikaambiwa nitafute. Kufika tu mkuu wa gereza anateremka juu, nyota zinawaka, utafikiri labda mwezi 12. Anateremka pale chini, saruti za watu wote wadogo wanampigia bwana mkubwa. Alipoteremka alilitamka neno ambalo huwa halitamkwi pale. Aliteremka akasema salamu alaikum Sheikh Omar Bashir. Nikasema basi biashara imemalizika. Madam natolewa salamu rumande. Salamu ismu min asmaillah. Salamu ni jina la Mungu, likitamkwa amani, hakuna shari. Akanambia Sheikh Omar Bashir, wewe umeletewa nini hapa? Hebu lete karatasi yako. Akawaambia watu wa chini, Omar mtafutie mahabusi ile mzuri, huyu hana tatizo, kaletwa kwa fitina za mashehe wenzie, jina tu ndo wanalogombana nalo. Sasa mtafutieni mahala, kwa sababu amevunjika, si mnamuona alivyo, mtafutieni sehemu nzuri. Bwana mkubwa wa gereza, wale wadogo wote walishangaa, vipi ataongea mkuu wa gereza na mtu mahabusi? Naam, zamana ilifungwa na waliofunga ni wale waliona vyeo wanaojiita Waislamu, wanasijida kifu cha nazi. Hakuna watu wabaya ndani ya Uislamu kama wanafiki. Kiongozi mkubwa wa Kiislamu aliyekuwa kafir, kwa sababu mnafiki sio Muislamu, akaandika kwamba Omar hapana kupewa dhamana, ikafungwa dhamana.
Kisutu mahakama, kafiri asiyekuwa Muislamu akasema mimi natoa dhamana. Hakuna sababu ya Omar Bashir kukosa dhamana, kifungu cha sheria hakuna. Mimi naanguka kama nitakosa kazi mimi. Kafiri akatia saini, nimetiwa Jumatatu ndani, Jumanne, Jumatano asubuhi naambia rudi mahakamani, narudi natia saini, naambia naenda. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Vitu viwili nikapata faida tukio zima la Mwembe Chai. Faida ya kwanza, nimeondoa oga. Mwanzo nilikuwa nikiona ile clown naweza kung'uta viatu nikakimbia, lakini sasa hivi ustadhi hata sina wasiwasi. Alafu akaongeza umaarufu kiasi fulani, na nikapata sunna ya kuwekwa ndani. Yusuf kakaa ndani kwa swala ambalo wewe usingekaa. Alilokalia Yusuf jela lingekukuta wewe ungeita bahati. Kifaa cha nguvu kikamuita Yusuf, haita laka Yusuf, njoo. Yusuf alisema maadha Allah. Wewe ungesema ucha Mungu wenyewe matata matata, mzigo wa nguvu. Kama siku moja nilikumbana nalo balaa hilo Dar es Salaam, natoka kuozesha bwana. Ndoa ile nilivaa suti, nilipovaa ile ndoa suti, shekhe, mtihani ulinikuta. Niko Mnazi Mmoja na ngoja basi kwenda Ubungo. Mama mmoja mzigo, kifaa cha nguvu, si wa kawaida, akapiga vidole, kaka, naomba nikuulize. Nikamwambia niulize mama. Akasogea mpaka karibu yangu, kaka, nilikuona wapi vile? Nikamwambia mama, mimi hujaniona wala hunijui. Sasa ingekuwa ndo na ugonjwa ningesema na mimi sijui nilikuona wapi. Wewe unachekea balaa. Yusuf alikaa ndani akasema asijnu ahabu ilayya mimma yatuunani. Sijui kwa nini imeingia yeye hapa. Hakusema mimma tad'unani, akasema mimma yad'unani ilayhi. Sio kazi yangu, na waachie wenye ala, nisingepoteza muda bure kuingia hivyo vitu. Kwa hiyo alisema kukaa jela bora kuliko lile analoitiwa na mwanamke. Wewe ungeanza kujiuliza, si dhambi yenyewe leo tu, si basi nitafanya astaghfirullah, ungeingia uwanjani ukachemka. Yusuf alisema maadha Allah. Sasa nikajikuta mimi ninakwenda rumande ni kwa ajili ya hutuba ninazozitoa Ijumaa Mwembe. Vunjwa mguu kwa ajili ya Allah fadhali kuliko ningevunja gesti mguu, ingekuwa ni balaa siku ya kiyama. Kwa hiyo ni sahihi kabisa, na alhamdulillah ikaendeshwa ile kesi kwa muda mfupi, ikaonekana ile kesi utumbo mtupu, pamoja na ilitisha kutafutwa kwangu, lakini kufika mahakamani shekhe ndio kwenye kasheshe, ndio kwenye ukweli, hata kama ni mahakama zao za kikafiri, lakini shekhe ngoma ziko mahakamani, usisikie. Kufika pale ajulikani aliyenikamata, nilichokamatiwa kieleweki. Kesi imekaa miezi 6, hakimu akasema hakuna chochote hapa, hapa fiti na hapana kesi, akafutilia mbali. Na mimi niko huru bado, nawaambia kwamba vile nilivyosema sijabadilika na sitobadilika. Sitothubutu kusema vya haramu kuwa ni halali, na wala sitosema vya halali kuwa ni haramu. Sitosema dhulma kuwa ndio haki, na sitosema haki kuwa ni dhulma. Nitasema hivyo hivyo hata yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ufupi wa tarehe na historia ambayo inanihusu. Ama si mgeni Zanzibar, lakini kwa hapa ndani masjidi hii kama alivyosema Al-Habib ni kweli mgeni, lakini nimeshawahi kuja katika ijtimai Mwanakwerekwe mara mbili. Mara nyingi Ijumaa wanatoa ule mkanda niliyozungumza katika televisheni ya Zanzibar, mara nyingi sana wanatoa. Kwa hiyo tukufu Islam, mada aliyosema Al-Habibi ni muhimu sana, lakini mimi nataka kukumbusha kitu kidogo ili msijepoteze ile mada kidogo tu. Mwenyezi Mungu anasema daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqahum Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yaf'alun au bima kanu yasna'un. Aya hii huwa sipendi kuitumia sana, lakini naitumia kwa Zanzibar. Sikuja kuwa waidhi, nakuja wakumbusheni nyie. Mwenyezi Mungu anasema hivi, daraba Allahu mathala qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqahum Allahu libasa al-ju'i wal khawf Bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu anatoa mfano, hakusema mji gani, kasema Mwenyezi Mungu anajaalia mfano na anapiga mfano kwa mji au kijiji kilikuwa amani shwari, mambo yake mazuri na riziki ilikuwa inakuja kwa wasaa, lakini wakazi wa mji wakabadili. Walivyobadili zile neema walizopewa, faadhaqahumullahu libasa aljui wal khawf, ikawa imewavaa. Kwa nini anasema libasa aljui na aljui sio libasa, imekuwaje? Akawaonyesha wao vazi la njaa na hofu kwa yale walioyafanya wenyewe.
Haya, nafikiri mmemsikiliza shekhe vya kutosha. Hapa kuna nini? Mnajifunza nini Waislamu? Mnajifunza nini Waislamu? Leo hata dini yenyewe imekuwa inahubiriwa kimaslahi. Dini sasa Uislamu imekuwa inahubiriwa kimaslahi. Mtu anataka utangaze dini, useme anayotaka yeye kumfurahisha yeye. Ukisema maneno ya Mungu anakuona wewe hufai, ili akupe pesa umsapoti yeye anayotaka yeye. Imefikia Uislamu hata dini yenyewe sasa haitangazwi inavyotakiwa. Mfano nikupeni, tumekuwa tunaendesha dini kama vile Simba na Yanga. Jambo la kushangaza, Simba na Yanga. Mfano pale Kenya kuna Wakristo wawili au kama watatu, kina Ndacha yule. Ndacha hafai hata kufanya naye mjadala. Unaweza ukashangaa Ndacha anatoka Kenya, anakuja Tanzania tunafanya mkutano. Unaenda Kenya unaye. Yaani zaidi ya miaka 7 bado unafanya mjadala na Ndacha. Wakati Ndacha anazuia watu wasiingie katika dini, unajadiliana naye nini mtu kama huyo? Kama sio kufanya mzaha tu kwenye dini. Unajadiliana nini? Wakati wako wa Kristo wenye akili na adabu wanaotaka wakusikilize wewe, wakuhoji, uwaelekeze ili wamwamini Mungu, lakini unaacha kuwahubiri watu wenye kiu ya kuhubiriwa, unaenda kukaa kubishana na mtu kama Ndacha. Na Uislamu sio dini ya ubishani. Madamu umeshamuelewesha hataki, basi achana naye. Nenda kwa watu wanaotaka kueleweshwa dini ya Mungu. Kenya kuna mtu anaitwa Timotheo, kuna mtu anaitwa Chaka. Kila nikiangalia wahubiri ndio tumeshang'ang'ana kujadilia na watu. Kwa nini watu wabovu kama hawa wanaochafua heshima ya dini, wanaua dini? Kwa nini tusifanye mikutano kuwajadiliana na watu ambao wana haki ya kufanya majadiliano? Angalieni mikutano kwa kina Ahmed Deedat. Angalieni mijadala wanaofanya kina Dr. Zakir Naik. Angalieni mijadala iliyokuwa inafanywa na marehemu Sheikh Ngaliba, Sheikh Kawemba, Musa Fundi, Othman Matata, Kigoma Malima, Kigoma Mwilima, sio Kigoma Malima, Kigoma Mwilima. Ile ndio ilikuwa dawa. Yale ndio ilikuwa ni dawa ya kuwafanya watu wamjue Mungu. Huwezi kuwa unajadiliana na mtu ambaye ameshakwambia mimi sitaki, na anatoa comment za kumdestroy mtume, kuidestroy Qur'ani, tena anatengeneza maneno ya uongo kuwaaminisha watu kwamba hii sio dini ya Mungu. Alafu wewe ndio unamfanya kipenzi chako, unazunguka naye kama vile Simba na Yanga zinaikutana, au Gor Mahia na Yanga wanakutana, leo watachezea Nairobi, kesho watachezea Tanzania. Hii inakuwa dini au inakuwa sinema? Ukiyasema haya inakuwa nongo, inakuwa chuki, kwa sababu watu wanapenda sinema, hawapendi dini, na watu wanafadhili sinema, hawafadhili dini. Sikilizeni, mnaweza mkasema mna sponsor dini, kwa mna sponsor ushabiki. Dini ina taratibu zake, dini ina taratibu zake. Sasa sisi tunaokuja katika hizi dini, na hasa hii dini ya haki, wallahi tunashangaa. Na kama tungashirimu kwa kuangalieni baadhi ya Waislamu, mtu analitadi. Mimi na ushahidi, kuna watu chungu mzima wamelitadi, chungu mzima, chungu mzima wamelitadi, kwa sababu Waislamu wamekosa ile good welcome ya kuwapa pose watu waliosilimu. Alafu ukimwambia anakuambia bwana, unaangalia nini? Usiniangalie mimi, usiangalie matendo yangu, angalia. Sasa mtume alikuwa hivyo? Mtume hakuwa hivyo bwana. Mtume alikuwa matendo yake yanaendana na yeye tabia yake. Nimalize sasa, hii ni mada kubwa sana Waislamu. Leo imefikia Waislamu tunategemea Waarabu ndio watupe. Watu wote kuwalaumu Waarabu. Oh, wa Omani, kila mtu anaangalia wa Omani. Imekuwa Omani kama vile dili, kila mtu safari ya Omani. Wewe, wa Omani hawa sio kwamba wote matajiri, wako Omani maskini tu wamo kama wewe na mimi. Wanaishi kwa kula tu. Usishangae vile viyoyozi. Wallahi bilahi.
Ni maskini tu kama sisi, usiwalaumu hawa. Waarabu hawa na wao wanatafuta pesa, usifikiri wao wanashushiwa pesa. Tanzania hii kama kweli tuna mara watu wa Ulaya au Waislamu wa Ulaya ni watu waliotoka Afrika kwenda kutafuta maisha huko, na wao ni matatizo tu. Ukiangalia wanashinda katika kazi ngumu. Sasa mtu anatafuta pesa na familia huku, ana mke na watoto, jamaa, ndugu, marafiki, wanategemea mtoto wao yuko Ulaya. Huyu anaweza akawa anatoa pesa na kupa wewe kila siku. Sikudanganya tu akili zako, ni kudanganya akili zako na maarifa yako. Lakini kwa nini tusiweke utaratibu mzuri? Utaratibu mzuri tu. Waislamu tuko wengi mno. Tukipatikana Waislamu hata 100,000 tu, tukatoa shilingi 2,000 mbili, karibuni milioni 200. Waislamu 100,000 tu. Hata Waislamu 10,000 tu, tukatoa shilingi hata 200 200, karibuni milioni 20. Hiyo hela ifanye kazi ya Mungu. Lakini wako wapi Waislamu? Tumebaki unafiki, kujifanya kila mmoja anajua sheria ya dini. Sasa jahili mmoja alinijibu juzi, wewe Mwaipopo, mashehe kazi kushinda misikitini tu. Ulitaka mashehe washinde wapi? Washinde ba? Msikitini kwa muumini ni kama samaki ndani ya maji, na imamu ni muumini. Ofisi ya imamu iko msikitini. Ulitaka imamu ashinde ba? Imamu kazi yake ni dini, shekhe kazi yake ni dini. Kazi ya waumini kumwezesha yule ni haki yake. Madamu anafanya kazi ya Mungu, anasimama aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni haki yake kuboreshwa maisha yake yaboreshwa na waumini. Wao Mtume alifanya kazi, kasome dini wewe. Mtume alifanya kazi gani? Mtume alifanya kazi gani? Oh, alichunga Mtume. Hivyo kwa akili yako Mtume anaweza kachunga wanyama? Mtume anaweza kachunga biashara? Nyinyi watu hata dini wakati mwingine hamsomi. Mnasoma tu ujua, mfanye research. Mtume hakufanya biashara. Mtume alikuwa anasafiri na ami yake kabla hajakuwa mtume. Alipopata utume mtume, hata yule Bi Khadija alikuwa bilionea. Rasulullah alikuwa akilinda tu zile mali pale. Si kwamba mtume alikuwa anaenda anatumwa tena. Wewe unaweza kumtuma mtume wa Mungu? Mtume wa Mwenyezi Mungu hakufanya biashara. Alipothibitishwa utume ndio kazi ya Mungu, hakufanya. Abubakar Sadiq baada ya kufa mtume, baada ya kuwa amiri muminina, maswahaba wote walimwambia basi mambo ya kuuza maguo yako ya biashara hakuna tena, simama na dini. Sasa wewe utatuambia kwamba mtu eti wewe ufanye biashara, biashara gani ufanye? Sasa haya ndio matatizo yetu Waislamu, roho mbaya. Yaani unamwonea uchoyo hata kiongozi wako wa kiroho. Hatuwezi kufika hata siku moja. Na yasema haya kwa uchungu, kwa moyo wa dhati na kwa dhati na yakini ya hali ya juu. Hatuwezi kufika. Atakayeguswa atasaidia, kwa sababu sasa hatuwezi kuwa tunalalamika bila kutoa njia. Bila kutoa njia. Njia tunayoitoa ni kwamba tunaandaa sasa hivi maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Rajabu na tunakimbilia Shabani, bado masiku machache baada ya Shabani Ramadhani. Tunahitaji kufanya mikutano vijijini, sio mjini. Vijijini. Kwa hiyo Waislamu yoyote mwenye uwezo atakayeguswa, awe Ulaya, awe Warabuni, awe Afrika, awe Marekani, awe popote, basi atoe kidogo alichonacho katika namba yetu hii, ili watu waende wakafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ukiona utaki, unaonewa, unamchagua wa kutoa, wewe chagua wa kutoa, kampe unayemuona ni bora. Wala sisi hatuna tatizo. Sisi bado tutasimama kutetea dini ya Mungu na tutawaeleza watu wanafiki wapungue. Tunajiona tuko wengi Waislamu Tanzania, kumbe jopo lengi ni wanafiki, Waislamu ni wachache Tanzania. Wallahi nakwambia, yani kama povu ndani ya bahari, ukipuliza linasambaa. Ni kama nzi kwenye kinyesi, ukidondosha jiwe wanaondoka tu. Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Nimalize na kusema kwamba ndugu zangu Waislamu, hata vyama vya siasa vinatafuta mtu mwenye uwezo ndio anapewa uongozi. Mnapomuona Mama Samia Suluhu Hassan, mnapomuona kina Kassim Majaliwa, mnapoona kina Filipo Mpango, mnapowaona wakuu wa majeshi wanachaguliwa, wanateuliwa, msifikiri serikali inabahatisha. Imeshawasoma wote, ndio inasema huyu anafaa kuwa mkuu wa majeshi, huyu mkurugenzi wa usalama, huyu anafaa kuwa IGP, Huyu anapaswa kuwa DCI, huyu anapaswa kuwa hivi, huyu makamu wa rais, huyu rais. Msifikiri serikali inabahatisha. Ndio maana mnaona nchi zinakwenda, ni kwamba wana uwezo wa kutosha. Sasa na sisi tufike sehemu tubadilike. Ukitaka maoni, ukitaka maelezo, ukitaka kusaidia utakavyoweza, basi namba yetu ya WhatsApp iko hapo, utapiga kwa nje, utatumia WhatsApp, kwa ndani ya nchi utatumia simu ya kawaida. Mimi nakushukuru sana, mada zetu bado zinaendelea. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.